Saa zingine Mama Jemima ananiuliza, ananiambia ati watu wanamuuliza, yani huyu mama labda kuna kitu ataka. Eh? Ati mimi. Eh? Nataka kuambia Mama Jemima pia mimi nilikuwa mdogo, kapata watu tofauti wakanipenda. Eh? Ile time nilikuwa sina baba, nilipata watu, huyu ananipa fees, huyu anipatia hii, huyu anipatia viatu. Pia mimi nikakua, nikafika mahali kama hapa. Na si ati walikuwa kuna kitu wanataka. Hata saa hii hakuna mmoja hajai nipigia simu akasema, Mariam, nilikupatia school fees, nipatie pesa. Eh? Lakini kwa hii dunia jua kuna watu wengi wanapenda watu, na hii mzigo inshallah itaja kuisha. Hii ndio mwanzo.
Amen, amen.
Eh? Sawa. So sijui kama unaweza kuongeza hapo. Mimi Kiswahili nimeongea yote kaisha. Sasa naanza kuanza kuongea Kiganda sasa. Eh?
Changu mimi ni kuwashukuru sababu hii jambo haikuwa rahisi, ilikuwa ni ngumu kweli. Na Mariam kwa kweli hata sijui alizaliwa wapi, sikuwa namjua isipokuwa ni huyu msichana. Kadi yake tu ndio ilikuwa iko kwa nyumba akiwa ICU. Nikaangalia ile kadi na aliniambia, tuliambiwa tukiwa na shida tumcontact huyu mama. Sasa nikafikiria nikasema, ai, sasa hapa ICU tayari nimefanya estimate imefika 600,000. Wacha nimtafute huyu mama maanake mimi mwenyewe naona siwezi, na tukitoka hapa tutaenda kwa ward.